Kwanza pia nimshukuru katibu wa Udiakonia kakaangu Maenge, Mungu akubariki sana kwa maelezo mazuri na uwasilishwaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mada moja tu ambayo tutawasilisha kwa muda mchache, haki za watu wenye mahitaji maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasema wana mahitaji maalum? Wao wana mahitaji tofauti na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mahitaji yao tunaita mahitaji maalum. Yaani kwa mfano ukimkuta mtu ambaye ni kilema atahitaji tunaita baskeli, kiti mwendo. Tunaita kiti mwendo, lakini kwa lugha mtaani tunasema baskeli ya kilema. Atahitaji vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu ambayo iko ndani, nataka niende haraka. Labda niende tu maana ya msingi. Tunaposema haki, kila sisi binadamu wote tuna haki sawa. Bwana Yesu asifiwe. Katiba ya Tanzania ina haki za msingi za Watanzania wote zinazopatikana katika katiba. Hii ni katika ukurasa wa 3 wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeainisha haki zote, haki ya kuishi, ya kutembea, kufanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Pia Tanzania imesaini mikataba mingi ya sheria za kimataifa ambayo inatambulisha haki mbalimbali. Kuna mkataba unaitwa mkataba wa haki za watu wenye makundi maalum. Tutaangalia tu kwa kifupi. Huu ni mkataba ambao au makubaliano ambayo Tanzania imeingia, imesaini kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaadhia, yani itayatekeleza hayo makubaliano. Na sisi kama kanisa ambao tuko chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunayafuata ili mradi hayavunji Biblia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa ya msingi nani? Kwamba labda niende tu kwamba Tanzania ilisaini makubaliano ya kimataifa kuonyesha makubaliano na mambo yaliyomo yote kwa ujumla. Tanzania haina wajibu, yani haipaswi kutumia mikataba katika sheria za kimataifa. Yani Tanzania kuna sheria ambazo zipo za kimataifa ambazo Tanzania tunazikubali, tunazitumia, na zingine zipo ambazo hatuzitumii. Lakini kwa upande wa haki za binadamu zote tunatakiwa tuzitekeleze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile uthibitisho wa hivyo vitu, makubaliano yamethibitika rasmi na serikali. Ukiangalia UN Charter, kuna kitu kinaitwa UN Charter, makubaliano ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu. Ukiangalia yanaendana na katiba kabisa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na vile vile watu tunaohudumia wana haki zao kama watu wengine. Kwa hiyo tusije tukawabagua, tusije tukawanyanyapaa, tusije tukawafanyia kitu chochote. Wana haki na wanaweza kukushtaki. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengi tunafahamu hivi vitu, ndio maana naenda haraka, ni marudio kwa wengi wetu. Sasa kuna kitu kinaitwa Convention of the Rights of Persons with Disability. Yaani convention kama vile mkataba au makubaliano ambayo yalifanyika UN, Umoja wa Mataifa. Wakakaa Umoja wa Mataifa, na sisi Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Wakakaa wakapitisha makubaliano kwamba haya makubaliano nchi zote zinatakiwa zifanyeje? Zifuatwe. Sisi kama kanisa la Moravian tunafanya kazi na Watanzania, sisi wenyewe ni Watanzania. Kwa hiyo tunapotekeleza hii miradi mbalimbali tunatakiwa tufuate sheria ya nini? Ya nchi au haki za nchi. Leo ukimtendea mtu mwenye ulemavu wa albino au mtu mwenye aina yote ya ulemavu ukamnyanyapaa au ukamuonyesha kuto kumjali, anaweza akakushtaki na ukafungwa kwa mujibu wa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hizi hapa unaona picha tofauti. Kila picha inasimamia haki ambayo mtoto wako mwenye ulemavu anayo. Unaona, ukiangalia kule, labda hii ni picha ambayo sijaweka maandishi. Picha ambayo nimeweka maandishi inajieleza hapa mbele kwamba mtu mwenye ulemavu ana haki ya kupata habari. Usije mtoto asema huyu hapaswi kuangalia taarifa ya habari, hapaswi kuwa kusikiliza redio, ana haki ya kupata habari. Bwana Yesu asifiwe. Pia mtu mwenye ulemavu ana haki ya kuchagua mahali anapoishi. Kwamba mimi nitaishi Mbalizi, Iyunga, Mbeya, Arusha, kokote kule. Ana haki.
Vile vile ana haki ya kufanya kazi na kulipwa mshahara. Ili waajiri hapa tunawasisitizaga sana kwamba usimuonee mtu mwenye ulemavu, sema huyu sababu ana ulemavu hafanyi kazi sawa na wengine, ukamnyima mshahara, ni kosa kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile mtu mwenye ulemavu ana haki ya kupiga kura. Mnaona kulikuwa kuna zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Lile alikubagua watu wote, liliwahusisha. Vile vile ana haki ya elimu. Mkuu wangu wa idara tulikuwa naye pale ofisini juzi, kuna wale tunaohudumia alikuwa anasoma ile shule ya kule yenye ulemavu. Ukimwona mtoto mwenye ulemavu au ukiwa na mshirika ana mtoto mwenye ulemavu, jamani, kuna shule zipo. Ile shule inaitwaje nikumbushe? Child Support. Inachukua watoto hata kama hajui kuongea, yaani mwenye ulemavu wowote ule inachukua. Kwa ukiwa na mtoto mwenye ulemavu ukamfungia ndani, ni kosa kisheria. Serikali itakushtaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona, kwa mfano umeona humu hii ule pale picha mwanzoni ni miundombinu ambao gorofa nyingi zinashauriwa. Ukienda kwa mkandarasi kama unataka labda sisi tuna mradi wa kujenga nani? Kituo cha udiakonia kule Iwambi. Tunapojenga lazima uzingatie mahitaji ya watu wenye ulemavu. Na unapojenga vyoo lazima uzingatie mahitaji ya watu wenye ulemavu. Ukiweka ngazi za design hii, mtu mwenye ulemavu atapanda mpaka juu. Imagine lift hazipo. Kuna majengo mengine yana lift. Ataingia na baskeli yake kuna ile lift itampeleka ghorofa anayotaka. Lakini kuna majengo mengine yana lift. Kwa mfano ukienda ile jengo refu ili hapa, refu kuliko yote mbele. NSSF, NHIF lina muundombinu huu hapa nimeuona mimi. Tofauti na majengo mengine ya zamani yana ngazi za ki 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 ki. Sasa pale mtu mwenye kibaskeli hawezi. Sasa labda niende picha ufafanuzi. Unaona haki ya kuwa na miundombinu inayofaa isiyo ya kikwazo. Yaani aweze kuendesha baskeli yake mpaka ghorofa anayotaka. Na sasa hizi ukienda kwa mkandarasi, kwa injinia yoyote au kabla hujapata kibali cha kujenga ghorofa lolote lazima aangalie hicho kitu kipo. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile mtu mwenye ulemavu ana haki ya kujua lugha. Usije kusema wewe mwenye ulemavu you don't supposed to know English. Hapana, unamnyanyapaa. Yaani kama watu wengine. Haki ya kujua matibabu kwenda hospitalini ni haki yake ya msingi. Haki ya kukusanya na kupata nafasi katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huu ni mkataba ambao Tanzania imesaini. Huu ni UN Charter. Yaani tunaposema UN Charter, yani ni kitu ambacho kimetolewa na Umoja wa Mataifa. Na Umoja wa Mataifa Tanzania ni mwanachama. Na sisi kama kanisa MCT Tanzania tunafuata sheria za nini? Za nchi. Na tunapofuata sheria za nchi, hii ni moja kati ya haki au sheria ambazo zinapatikana ndani ya sheria za nchi. Unaona? Haki nyingine, ulinzi maalum kwa watoto. Mtoto mlemavu akizulika, wa kwanza kukamatwa ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Haki ya kuishi, kuwa na marafiki na uhuru. Usimnyanyapae kwamba wewe ni albino utakiwi. No, haitakiwi. Yaani kuishi, kuwa na marafiki. Haionekani vizuri, siwezi. Hii hapa. Hii. Imesha nani? Asante. Hapo sawa. Vile vile haki zingine kama za haki ya kuwasilishwa au kuwakilisha. Mtu mwenye mlemavu anaweza akatuwasilisha sehemu fulani au kuwakilisha. Unaweza ukawa na mfanya nani bosi, kuna wafanyakazi 10, wawili wenye ulemavu. Wale wenye ulemavu hujawahi watuma sehemu kukuwakilisha. Ni kosa. Yaani unakuwa hauwatendei haki. Au sisi wachungaji hatumpi kibali kuhubiri mtu mwenye ulemavu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa jinsi tunavyowatendea watu wengine, pia watu wenye ulemavu nao tuwatendee hivyo hivyo. Ulinzi maalum kwa wasichana na wanawake, na haki ya kumiliki pesa, kuwa na mkate, yani chakula. Ameongea vizuri kwamba kuna mama mmoja Iyunga alikuwa na eneo kubwa, lakini ilikuwa alizalisha ile eneo. Alipoongea na ushirika mpaka wakaona wafanyeje. Mtu mwenye ulemavu ana haki ya kuwa na pesa, ana haki ya kumiliki vitu vyote. Usije ukamnyanyapaa. Sheria iko wazi kabisa kwamba ukifanya hivyo matokeo yake utakumbana na mkono wa sheria. Haki ya kupata misaada inayohitajika pale ofisini. Nashukuru Mungu, kanisa la Moravian limeanza linatoa hivi vitu, linatoa viti pale jimboni. Ukisha tuna utaratibu kwa kushirikiana na kamati, asante, kwa kushirikiana na kamati za udiakonia na watu mbalimbali, tuna assess ya mahitaji. Ikigundulika kwamba mtu anahitaji baskeli, anapewa baskeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwaibue hawa watu. Kanisa la Moravian jimbo la Kusini Magharibi linatoa hii huduma, linatoa viti, linatoa magongo. Sio viti, baskeli, viti mwendo ya. Viti mwendo kwa Kiingereza wanasema wheelchair. Kanisa la Moravian jimbo la Kusini inatoa hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimwona mtu wa design hiyo, mdiakonia ambaye uko katika ushirika fulani, naomba tuwasiliane. Na ana haki ya kulindwa na vurugu. Ukimkuta mtu mwenye ulemavu na vurugu, yani unatakiwa umlinde kama unavyomlinda mtu mwingine. Haki ya kuwa na familia. Ameongea vizuri baba katibu hapa, amesema wamejengewa nyumba kabisa. Wanatoka kazini wanaenda kwenye familia zao. Kwa ana haki ya kupata kuwa na passport, ana haki ya kusafiri, kuwa na passport, haki ya kusafiri. Uniambiage dakika, nimesema nitakupa dakika 20. Niambie zikifika dakika 40. Amen. Sasa hii convention right, kuna vitu viko katika hiyo convention right ambayo nimesema ni mkataba wa haki za makundi maalum, kwamba huyu mlemavu ana haki ya kuwa na faragha, pia atambuliwe taarifa zao, kuwa na masomo, watu wajifunze juu ya watu wasiojiweza kama tunavyofanya sasa, tunajifunza hichi kitu. Haki ya kupata na kuelezea mawazo yao, lazima umsikilize ana changamoto gani. Haki ya kuwa na mapumziko, usije kuwa na mtu mwenye waajiri, tunawaambiaga usije kuwa na watu wenye ulemavu hawapi likizo, watakiwa nao wapumzike. Haki ya maji safi, chakula, malazi na nguo. Kama sisi tunahitaji tule, tunywe, tulale sehemu nzuri. Haki ya kuishi. Albino hapo alikuwa anasema wanauliwa sijui ni diri nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Wana haki ya kuishi kama watu wengine. Haki ya uhuru na salama. Kuna kama mliona yule baba padri alishirikiana na watu wengine kumua yule albino mtoto. Nadhani zile taarifa mlizisikia. Na serikali ikachukua sheria kali. Sababu yule mtoto ana haki ya kuishi kama yule padri. Sasa padri akashikana na watu wengine wakamuua mtoto. Alikuwa anaitwa nani nimemsahau kidogo. Taarifa ilitikisa tikisa kidogo. Kwa yule mtoto alikuwa amemuondolea haki ya kuishi. Ndio maana serikali ikanani. Haki ya uhuru na usalama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna haki za kiraia kwa mtu mwenye ulemavu, kwamba usawa wa kibinadamu, sawa mbele ya sheria. Hata ukienda mbele ya sheria, mimi na viungo vyote, yeye ni mlemavu, wote tuko sawa. Hakuna anayepaswa kubaguliwa. Hii ni pamoja na ubaguzi unaotokana na ulemavu, usawa mbele ya sheria na haki ya kutobaguliwa. Hii inajumuishwa kwa uwazi watu wenye ulemavu. Haki ya kuishi zinajirudia. Hii haki ya kiraia, nende haki ya kisiasa kidogo, kwamba haki ya kisiasa ya mtu mwenye ulemavu, ana haki ya kushiriki katika shughuli za umma, haki ya kupiga kura na kupigiwa kura. Akigombea kwamba mimi ni mlemavu, nataka niwe mbunge, usimbague kutokana na ulemavu wake. Ana haki ya kupiga kura na kupigiwa. Haki ya kutoa mawazo na maoni hadharani, uhuru wa kuamini dini anayoitaka. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa mtu kushirikiana na wengine bila kuathiri sheria za nchi. Kwa mfano, kujiunga na kuendeleza imani au maslahi. Mtu mwenye ulemavu akija kujiunga na sisi Moravian, tusibague sisi wa Moravian hatutaki ni watu diza. Ana haki ya kujiunga na sisi Watu wa Moravian. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na haki ya kiuchumi kwamba ana haki ya kufanya kazi na usawa kazini, nadhani marudio. Haki ya kuajiriwa, haki ya kumiliki mali, nadhani hizi nimeziongea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Watu wenye ulemavu jamani, Waswahili huko mtaani wanasema sisi ambao hatuna ulemavu ni walemavu watarajiwa. Japo katika imani sisi kama watu wa kanisani tunasema Mungu anatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Tunakataa kwa jina la Yesu. Mungu anafanyaje? Na mimi vile vile nasema yani tukienda kwenye imani tunasema katika jina la Yesu sisi sio walemavu watarajiwa. Lakini ukienda upande wa serikali na upande wa mtaani wanasema sisi ni walemavu. Kwa hiyo huwezi jua lini imani yako itatetereka, shetani akakupitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutakiwi kuwanyanyapaa hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumia dakika ngapi?
Kama umalize niingie. Bado. Kama umalizie nimalizie.
Sasa nataka tuokoe muda ili tusiwachoshe sana baba zangu hapa na mama zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakuwa na swali utaliandika sehemu, unaweza kuuliza. Ila kuna kitu nilikuwa nataka tukifanye hapa, nimkaribishe mwenyekiti wa wilaya. Katika ratiba yangu nimeona nimkaribishe mwenyekiti wa wilaya wa Udiakonia aelezee kidogo, sababu ni ratiba tulisahau kumweka. Nataka aelezee kidogo na changamoto nini na jinsi gani ya kufanya, afu akishamaliza hapo tutamkaribisha mchungaji Joram, atakuwa na kipengele cha ujasiriamali, ataangalia jinsi gani anabana muda, alafu watu watenda lunch. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati anakuja naomba tusimame tujinyoshe, tumekula miogo usingizi.